Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Nasema saa nyingine unabaki unasumbuka, unataka kufanya jambo lakini hufanye. Ina maana kuna kitu kimepungua. Mimi namwamini Mungu wangu. Mungu wangu hajawahi kunipungukia katika shida, katika taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila niwaambie hivi, Paulo anasema hivi, katika taabu, katika vifungo, katika njaa, baadaye na mambo yote. Kwa hiyo ukiwa kwenye shida sio kwamba usiombe, ukiwa na shida omba. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomwona Petro yuko gerezani, anamtegemea Mungu. Petro hakukata rufaa. Ukitaka kukata rufaa, kata rufaa yako kwa Mungu. Rufaa yenyewe ni kutafuta uso wa Bwana, wala sio kulalamika. Maana kwamba kumuondolea mtu dhambi, wala kukasirika kumuondolea mtu dhambi. Kinachomuondolea mtu dhambi ni nguvu ya utakatifu na Yesu mwenyewe akisimama katikati ya watu, watu wanaacha dhambi, watu wanaponywa, watu wanasamehewa, watu wanashuka na kwenda juu. Unitishe sana. Hata Herode aliama. Halo. Sina injili ya kumfanya mtu awe zezeta. Tuna injili ya kukufanya wewe umjue Mungu wako, ujue shetani na mbinu anazozitumia, hatimaye ujue ufalme wa Mungu unakaribia. Siku moja nauliza watu, halo, nauliza watu wa Mungu, si kwani nauliza watu kwamba kila mmoja ana karama aliyopewa na Mungu. Kila mmoja kuna kitu ulichopewa na Mungu ambacho hata mimi sina. Haleluya! Lakini kwa sababu umekifukia kwa kutokuzifuata kanuni za Bwana, ndiyo maana haichipuki, ndiyo maana usongi mbele, ndiyo maana uendi mbele za Bwana. Watu walio wa Mungu wakifuata taratibu na kanuni za Mungu, Mungu atawapa wanavyohitaji. Ni muda umekwisha kupita sana, mchana unaendelea, usiku unakaribia. Watu wa Mungu, jitahidi katika maisha yako, usiwe na cheti. Umeamua kumtumikia Bwana, umeamua kuokoka. Haleluya! Niliwaambia hata siku ya Jumatano nikasema, tunapoingia kwenye maombi haya, wala usimwangalie ndugu yako, wewe nafsi yako. Biblia inasema, Paulo anawaambia Wagalatia, kila mmoja na alibebe furushi lake mwenyewe. Inawezekana wewe una furushi la vidonda, mwenzako ana furushi hiyo. Chukua furushi la vidonda, mpelekee Yesu. Inawezekana una kansa, inawezekana wewe una polio, inawezekana wewe una ugonjwa ambao mwingine hana. Chukua wewe mzigo. Omba mwenyewe. Nikasema wala usimshutumu mtu, utaona wewe mwenyewe katika maombi ya mwezi mzima. Utamuona Mungu anafanya nini kwa wale ambao wamekubali kunyenyekea. Hata kama ulikuwa mdhaifu, udhaifu wako utaondoka. Hata kama ulikuwa na kansa, kansa itaondoka. Hata kama ulikuwa na huzuni, huzuni utaondoka. Hata kama ulikuwa na kifafa, kifafa kitakoma. Hata kama ulikuwa na ukimwi, ukimwi utaondoka. Lazima tukubali, lazima tukubali kujitoa, kujitwisha msalaba kila siku tufuate. Haya maombi ni ya nguvu, yatakufungua, yatakanisa likuomba. Petro akatoka gerezani. Kanisa alikukata rufaa, kanisa alikuweka akiba, wakamuomba Mungu. Petro akatoka gerezani. Tumuombe Mungu, mambo yetu yatafunguliwa. Tumwambie Yesu, Yesu atalimaliza. Mtwike tatizo lako wewe Yesu, mtwike fadhaa zako wewe Yesu, atalimaliza. Wala usiangalie tatizo, wala usiangalie uchumi, wala usiangalie kuonewa. Yesu yupo, atalibeba. Yesu atabeba duka lako Bwana. Yesu atabeba watoto wako. Yesu atabeba mke wako. Yesu atabeba mume wako. Yesu atabeba familia. Yesu atalibeba kanisa. Yesu atabeba mchungaji wako. Haleluya! Asifiwe Yesu.
Katika mauti, maombi, dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ya pamoja.
Kulia pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen. Yeye siku zake zile za mwili Yesu Kristo anataja.
Siku zake zote alizoishi duniani katika mwili huu, alitafuta ni nani awezaye kumwokoa na mauti. Akachungulia akaona milima haifai, akachungulia akaona shangazo hafai, akachungulia akaona wanafunzi wenzake hawafai, akajitoa kwa yeye anayeweza kuokoa na mauti. Lakini alikwenda kwa njia ya kuomba na kulia sana machozi. Haleluya! Nilisikia watu jana wakiomboleza, nikasikia watu tunaomboleza kwa sababu tulijitoa ili tuomboleze. Maombi yako Baba, mpe Mungu. Maombi yako Mungu atakusaidia. Maombi yako lia machozi na kuomboleza, wala usiogope watu wanakusikiliza. Lia kwa Bwana. Yesu anawapenda wanaolia. Yesu anasema lia na wanaolia mama. Sisi tunalia kwa sababu ya shida za watu, sisi tunalia kwa sababu ya matatizo, sisi tunalia kwa sababu ya ulimwengu, sisi tunalia kwa sababu ya Tanzania, sisi tunalia kwa sababu ya watoto wetu, sisi tunalia kwa sababu ya familia zetu. Asifiwe Yesu. Yeye Yesu peke yake. Ukifuatilia Biblia inafananisha kama mfalme, Biblia inafananisha kama Melkizedeki. Haleluya, kuhani mkuu asiye na baba wala mama. Tumpigie Bwana makofi, tumshangilie Bwana kwa hilo. Bwana akubariki sana. Asifiwe Yesu. Wala usihofu, wala usikonde, wala usidharau. Haleluya. Jana nilikuwa nasema watu wote wakijielekeza, walioitwa na Bwana wakamuomba Bwana, Bwana ataliponya taifa lao, Bwana atawasamehe dhambi yao, Bwana atainyeshea nchi mvua kwa wakati wake, na Bwana atawainua vijana na watatabiri, na Bwana atawainua mabinti na watatabiri, Bwana atasamehe, Bwana atafanya kila moja. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni Mungu, hajabadilika, ni yule yule jana na leo hata milele. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Tafuta uso wa Bwana, jitese kijana, jitese binti, tafuta uso wa Bwana. Niliwaambia, unaposikia maumivu katika sehemu zote za mwili, hakuna haja ya kulalamika. Mwambie Yesu, yule adui ameanza. Mwambie Yesu, nina haja na wewe. Mwambie Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Toka nimeokoka, toka nimezaliwa, sijawahi kuona mwanaume yoyote sehemu yoyote nchi yoyote duniani kote mwenye nguvu kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, alikubali kubeba msalaba Baba, alikubali kuchomwa mkuki, alikubali kuteswa, akazikwa, akafufuka. Yuko hai katika mambo yetu, yuko hai kwa ajili ya watoto wetu, amalipo na yajayo kwa ufalme wa Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Tukisoma katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inaniambia ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 17, Biblia inasemaje? Aliyefika anaweza kunisomea? Oh, haleluya.
Anasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Paulo anawaambia Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Na mimi kwa kanisa la Mandu nawaambia ombeni bila kukoma. Yesu yuko karibu. Ombeni mchana, ombeni usiku, ombeni asubuhi, ombeni jioni. Yesu yuko karibu. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, Bwana atakusikia. Wathesalonike waliomba hawakukoma.
Amina.
Ukisoma pia katika kitabu cha Ezra 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hebu nisomee hapo. Ezra 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Shughuli inatuhusu wote. Shughuli haimuhusu mchungaji wala wazee wa kanisa wala watu fulani. Shughuli inatupasa wote tuungane kwa pamoja, tumuite Bwana, tuache mambo yetu, tuache kwa watoto, tutawanyonyesha kwa wakati wake utakapofika, lakini tumuite Bwana, tumuombe Mungu ashuke atusaidie. Baba
Anasema mstari wa 4, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende.
anasemaje?
Anasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe,
Inuka, inuka, maombi yale yanakuhusu wewe
na sisi tu pamoja nawe,
na sisi tuko pamoja na wewe.
uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu kaitende. Bwana Yesu asifiwe.
Anaambiwa Ezra anatiwa moyo. Saa nyingine inawezekana ukawa uko kwenye hasira, saa nyingine inawezekana kuwa umechukia, saa nyingine inawezekana kwamba mambo yako hayaendi, lakini jipe moyo, inuka sasa. Shughuli hii ya maombi inakupasa wewe ukaitende. Haleluya! Hujamwachia mtu mwingine, na shughuli inakupasa wewe ukaitende. Inuka. Ukisoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 na 15 inasemaje? Tusomee uliyefika. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 15. Naomba usome. Soma 14 mpaka 15.
Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
Ikiwa na kulitafuta uso, kuziacha njia zao mbaya, ugoro wa sherati, masengenyo na vitu vingine,
basi nitasikia toka mbinguni
Mimi Mungu wa mbinguni na duniani nitasikia kutoka mbinguni, ndipo utafanya nini?
na kusamehe dhambi yao
Nitakusamehe dhambi zako, atakusamehe.
na kuiponya nchi yao.
Ataiponya nchi yetu Tanzania.
Sasa macho yangu yatafunguka
Sasa na macho yake yatafunguka.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu
Na masikio ya Mungu anatusikiliza. Wewe unaomba nini sasa?
waombao mahali hapa.
Waombao mahali hapa Penueli, Mungu anatusikia tunaomba nini? Mungu anatusikia, masikio yake yamefunguka. Haleluya! Na ndio maana katika maisha yangu yote, hata juzi nilikwambia, siachi mimi kumtaja rais wa nchi na kumwombea ili Mungu amzunguke kwa yale anayofanya, ili ayafanikishe na kuyafikisha malengo aliyokusudia. Wewe muombee kila siku ili Bwana iponye nchi. Kitabu cha Timotheo sura, haleluya. Kitabu cha Timotheo najiweza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule tuishie labda watatu. Haleluya. Tuishie ule
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
ifanyike kwa ajili ya watu wote. Ili
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Mstari wa 3, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
nalo
4, ambaye
ishia hapo, ishia hapo. Kabla ya mambo yote,